Ya Tanzania ya wanaume, ligi kuu ya Tanzania, Tanzanian League kubwa, Almost nine players ambao wanacheza Tanzania ambao wametoka Kenya, nine players ambao wanacheza national team ama ambao wako kwenye national team wanacheza ligi kuu ya Tanzania, wameacha ligi yao ya Kenya.
Premier League, yeah. Lakini nikuulize, kwa hao nine players, wewe umeona wangapi?
Tupate Mtanzania tumweke hapa kwa bench, tumwambie atutajie players 10 ama 20 wa kutoka Tanzania ambao wanacheza ligi kuu ya Tanzania ama ambao wanacheza national team yao, brother, tutajia?
Wachezaji wako proud bana.
Tutajia yeye. Sasa ngoja nikutajie. Kuna John Makwata. John Makwata anacheza klabu inaitwa Coastal Union. So ladies and gentlemen, it all started kwa Tanzania. Ilianza Tanzania na William Samoei Ruto aliposafiri kule na mbele ya hadhara akasema ya kwamba Wakenya wameshindwa kibiashara wise na watu kutoka Tanzania. Ndivyo basi ikaleta rapsha kwenye mtandao. Mwisho wa siku juzi tu tukaona huyu msanii ambaye anajiita Simba alielekea kule Kenya pia naye, na baada ya kufanya vurugu na Willy Pozee, ikaleta pia mushkil zaidi. Hivyo basi ikawa kesi kwenye mtandao na ikawa ni balaa, yani washabiki wa Tanzania wanasema hivi na mashabiki wa Kenya nao pia wanasema hivi. Sasa kila mtu akawa anasema yake. Nikaona isiwe noma, tumlete Kanairo in the building ili tuweze kuongelelea in terms of entertainment between Kenya and Tanzania, ni wapi kunafanya bora zaidi na ni wapi kunafaa kurekebishwe na ni kipi ambacho kimekosekana na ni vipi mashabiki wanafaa washabikie hizi timu mbili. Brother, karibu ndugu yangu.
Yeah, niambie bro.
Welcome back bro, long time. One week imeisha brother.
Another new week. Alafu nimeona jana Kenya wamecelebrate Jamhuri Day.
Yeah, ni Jamhuri Day, yeah?
Yeah.
So we have to say Jamhuri Day to all Kenyans, eh?
But then nimeona hadi ambassador wa Kenya pale Saudi Arabia pia jana amewekea wale Kenyans wako Saudi, amewawekea Jamhuri Day kidogo hapo amecelebrate.
Naam. Oh, okay.
That's a great move.
Ay, by the way, hata wamekata keki fulani hivi imeandikwa.
Yeah, at least inafanya watu wengine wana feel at home.
Yeah, sure.
Tusaulike sana.
Jamhuri Day inamaanisha
Jamhuri Day ni ile siku ya kupata uhuru, I think so.
ya kupata uhuru. Ah, so mbona kuita Uhuru Day?
Yeah.
Okay, Kanairo bana, nafikiri uliona ile saga nzima ya Willy Paul ama Willy Pozee ambapo alimfukuza Diamond akitaka kuperform kwenye jukwaa Kenya.
Alimfukuza kweli? Hapana, Kenya mimi niliona.
Eh.
Anyway, kumekuwa na ma scandal, kumekuwa na vitu manze in the past, eh? Hizo 3 days zimeisha.
Naam.
We kwanza hiyo story ya Diamond nilisikia hukuona Willy Pozee hadi alitoa machozi.
Eh, but then alitoa machozi akawa anaona kama anaonewa yani vile.
Ye kivyake anaona kama anaonewa juu kulikuwa pale hivyo, kulikuwa na zile story za kuperform nani ataperform mbele ya mwingine. Diamond alikataa kuperform mbele ya Willy Paul. Na Willy Paul pia sijui alianza alisema masaa yake imeenda ni.
Si kuwa alikataa kuperform mbele ya Willy Paul. I tried, mimi nilijaribu kufuatilia story na nikaona hata interview Diamond alifanya na Millard Ayo.
Yeah.
Diamond alisema kwamba yeye aliambiwa ataperform mida fulani, akiambiwa mida fulani kuja uperform, na yeye
Ndiye alikuwa headliner, ndiye alikuwa ule wa kufunga show.
akufunga show exactly.
Eh, yeye ndio mkubwa hapo.
Na kulingana naye mwenyewe na ile experience ambayo kuna Diamond yasema mimi sawa sawa, ile ambayo najua nafaa nikifika kwenye ground niketi less than 2 hours ama niketi 1 hour ni perform.
Yeah.
Na Diamond alikuwa yasikia raha kwa sababu yeye ndio yafunga show,
Yeye ndio headliner.
kwa sababu unavyojua Diamond hata akienda show wapi, yeye hutamani sana afunge show, lakini kitu ambacho kilimfanya mpaka ma organizers ama wale ma organizers plus ma managers wa Diamond wamlazimishe Diamond aimbe kabla Willy Pozee ni ile ya kwamba ilikuwa inaingia alfajiri, wamechelewa
Ulisikia walikuwa wameagana Diamond aperform saa 7.
saa 7, right?
Eh, na Willy Paul ilikuwa perform saa 5. So kuna vile ama promoters walikoroga hiyo kitu.
So ni nani wa kulaumiwa? Ni Diamond alaumiwa kwa sababu alikuwa anataka kuperform mwanzo ama ni organizers?
Ni ma organizers. Organizers ndio wanafaa kublamiwa kwa hiyo story yote.
So kwa Diamond hakuna shida.
Diamond ana shida. Kwanza in fact Diamond angefaa bado kuwapeleka kotini au organizers. Hata ndio maana si ulisikia story ya 20 million akisema ati hiyo pesa imekunywa maji.
Lakini Diamond alipewa pesa.
Alikuwa amepatiwa hiyo do 2 weeks before.
Na unaona ana deserve ama hadeserve wewe kupa hiyo pesa? Ana ni sawa apewe hiyo pesa itumie ama si sawa?
Okay, according kiusanii Diamond ako sawa na in fact bado anaweza peleka organizers kotini na wamlipe do ingine zaidi.
Zaidi.
Hata amewahurumia hata.
Na kwa sababu naona hata marketing pia kumarket ile show pia, kwa sababu bila yeye watu labda wangekuwa, kwa sababu niko na hakika pale kuna mamia ya watu ambao walienda wakamwonea Diamond tu peke yake.
Wengi walikuwa wameenda kuona Diamond, alafu unajua pia ako na mafano wake wengi sana pale Kenya.
That's reality, ndio.
Wengine wametoka TZ kuja kumuona akiperform.
Sasa ni kitu gani ambacho kilimfanya Willy Pozee aanze kuweka kwa akili ama aanze kuweka Wakenya akili ya kwamba tuchukie wasanii kutoka Tanzania kwa sababu wakija Kenya wanataka hao, kama anasema hao ndo wanataka mengi zaidi, ama hao ndo wanataka kuonekana sana. Ndio maana akawa yasema kwamba alikataa mimi ni perform mbele yake.
Yeah, lakini hiyo story ya Willy Paul inachanganya juu mimi sitaki nikae ni kama naonea Willy Paul ama nini, lakini hapo hivyo venye ali act ni noma sana.
It's not professional.
Juu sasa pale hivyo TZ ameharibu maneno.
Kabisa.
Naona Diamond ali apologize na akaambia Wakenya pole nini, kila kitu yamesafisha white, lakini sasa Willy Pozee amechukua tena ikakuwa ni kama clout chasing.
Kwa mashabiki. Juu hata naona kuna ngoma fulani
Hana apology, hata yani ajali yani.
Unaona kuna ngoma fulani ambaye aliimba na Rayvanny.
Ile naikumbuka ile.
Sisemi.
Yeah.
Uliona hiyo ngoma ikiwekwa kwenye stage alisema nini? Nakumbuka.
Aliambia DJ Toyo takataka hapo, tufinyie next.
Aliita hiyo ngoma takataka. Na ni ngoma ambayo iko na millions viewers.
Iko na over 10 million.
You can imagine. Anaita takataka. Just because
Na hiyo ngoma venye ilimuuza huko TZ, ilimpea jina huko.
So unaona ni kitu ambayo nimenifanya nikuite Kanairo ni ile usemi ambao Willy Pozee aliuongelea kwenye jukwaa. Alitoa tamko na kusema kwamba charity begins at home. Na akasema kwamba wasanii wa Kenya wapewe kipaumbele kuliko wasanii kutoka nchi zingine. Nataka uongee jambo fulani hapo before nikuambie kwa nini nakuuliza.
Ah, obvious Kenya alisema ni kitu ya maana. Charity, ukitaka kuendelea unaanza kwanza kupanga kwako, ndio uende upange kwa jirani.
Kabisa.
So according to Willy Paul, yeye anaona ni kama alifinyiliwa. But the organizers ndo wanafaa kulaumiwa. Na pia Willy Paul ana risk sana. Juu nimeona hapo hivyo, si alikuwa anasema alichapwa na bodyguards wa Diamond.
Anasema alipigwa na bodyguard wa Diamond. Mpaka kwa yasema Watanzania wamepitishwa mbele hapo, Wakenya wamewekwa nyuma, wamepigwa hapo.
Imagine, Msanii afanye anafika hapo juu kwanza hiyo ni kurisk maisha yake kama msanii.
Naam.
Alafu Kenya ni advice Willy Paul anafaa tu atafute a good management.
Huyu jamaa ana manager kweli?
Hana, ananga management, ananga nini. Yaani yeye ndiyo kila kitu.
So you see where the problem is.
Ukiwa msanii huwezi kuwa kila kitu. Vitu zingine lazima, unaona Diamond vile ako na team mzima.
By the time Willy Pozee anapigana, Diamond was relaxed.
Diamond hata akutoka kwa gari, atokangi kwa gari.
So alikuwa na deal na manager wake.
Mpaka juzi akiongea kwa hiyo after hiyo show, aliongea akasema yeye anapendanga akienda show yoyote, hata akienda international wapi, yeye ukanga kwa gari hadi time yake ifike. Atoke kwa gari aende kama kwa stage direct.
Ameperform.
Sasa hata hiyo siku hiyo scandal ikiendelea, alikuwa tu kwa gari yake amerelax. Akaacha timu yake management ikaenda ikadeal na hiyo kitu, afu management ikamuondoa.
Anasubiri aitwe.
Lakini sasa Willy Paul juu yako kivyake anafikiria anaweza kuwa kila kitu. Huwezi kuwa bouncer kivyako, huwezi kuwa Huwezi kuwa manager, huwezi kuwa nini.
Msanii kivyako. Marketing director peke yako, HR peke yako.
Yeah, manze. You have to package yourself well to succeed.
So kwa ufupi, huyu Willy Pozee ako na kampuni, na neno kampuni ambayo ako nayo Willy Pozee, yeye ndio mfanyaji kazi wa kampuni, yeye ndio ana collect pesa na kucollect ushuru kwenye kampuni, yeye ndio bado yeye ndio kupanga deals, procurement ni yeye, each and everything, yani yeye ndio anahusika.
Yeye ndio kupanga deal bado.
Sasa Kanairo, nataka kuambia kitu ambacho watu wa Kenya wengi sana ambao hawajui, na mkono wa hakika sana wa Kenya wengi watashtuka na hili, na ndio sababu sana nasema, je, inastahili wa Tanzania nao pia waanze kubania wale watu ambao wanafanya entertainment ndani ya Tanzania, waanze kuwatoa pia, waambia kwamba pia sisi tunataka Watanzania wetu wapewe kipaumbele kuliko wa Kenya, kwa sababu at the moment as we are talking, Kanairo, I will tell you that we have almost 15 women, Kenyan women ambao wanachezea wako kwenye national team ya Kenya, 15 wanachezea ligi kuu ya Tanzania.
Hapo kuna red flag noma.
15, wachezaji 15 kutoka Kenya wanachezea ligi kuu ya wapi? Ya Tanzania, wanawake.
Au ni wanawake?
I'll tell you that five of them, watano wanacheza Simba Queens. Kuna ile klabu ya Simba tunaijua, Simba Sports Club. Simba Queens watano wanachezea huko. Kuna watano wanachezea Bunda Queens. Watano kutoka Kenya wanachezea Bunda Queens Tanzania, na kuna watatu wanachezea Yanga FC. Hao ni players kutoka Kenya. Sasa naanza kujiuliza, je, wale wa Tanzania wakianza kusema hawa wachezaji kutoka Kenya pia nao tusiwape first priority?
Hapo itakuwa watakuwa wametuumiza.
You can see where we're heading.
Lakini we all need each other. Sisi wote tuko East Africa. So hii chuki inaanza kutembea tembea inafaa tu iishe.
Kabisa, kabisa, kabisa. It's so good.
Juu isaidii sababu itaanza kuaffect maendeleo kabisa.
Kabisa kabisa. Na unaona unity gani kati ya Kenya na Tanzania?
Unaona?
Ni kitu gani ambacho kimefanya mpaka ama kinaweza kikafanya mpaka kikaleta ile unity, ile bond, ikawa tukashikana kama ndugu wa nguvu kabisa? Because you cannot compare Kenya na Uganda ama mbona si vita na Kenya na Uganda?
Sasa
Mbona si vita Tanzania na Uganda? Mbona ni Kenya na Tanzania?
Mi naona ni juu Kenya na TZ ndio saizi zina trend na ndio sahii pande entertainment Kenya tuko juu, TZ iko juu. Sasa kuna kale ka inaitwangaje ka rival fulani.
Ka beef ama nini?
Alafu pia nimeona kwanza nimeona by the way, Kenya ndio tuna support Diamond zaidi East Africa mzima ama ni Africa.
Isha, it's okay. Hiyo iko wazi. Hiyo iko wazi.
Manzi sisi ndio nakwambia hata hiyo beef mi nashindwa inatokea wapi. Diamond alikuja aka apologize. So ni poa Willy Paul aache kuwakisha kisha moto.
Yeye pia aombe msamaha.
Akuje tu na atulie na pia akuwe na management. Unaona hata hizi, unaona vile anakuanga reckless.
Willy Paul alitumia, tuseme alikuwa anataka kutumia mgongo wa Diamond ili naye pia apate market ndani ya Tanzania.
I hope yani naonanga ni kama anakuanga ameadmire Diamond sana. Sasa hiyo siku hadi alikuwa over, yani alikuwa overwhelmed kabisa.
Uliona Bien akienda Tanzania venye alikaribishwa? Bien wa Sauti Sol.
Yani by the way pia Bien alikuwa TZ juzi.
Na umeona hajaongelelea hii story, hajaongelelea chochote.
Ah, hii story aliongelea Bien.
Hajagusia.
Alisema Willy Paul awache ujinga.
So unaona Bien
Kama Bien mwenyewe anasema hivyo. Alisema Willy Paul awache ujinga. Unaona? Anafaa jue anabishana na kina nani.
Exactly.
Juu mse kama Diamond hata kama tunamdharau nini nini, ule asha hit internationally.
We have to agree that we have to accept.
Ameperform ma stages kubwa kubwa zaidi dunia bana.
Lazima tukubali na hilo.
So hii mambo yenyewe Willy Paul analeta hii tu ni kiki ya hapa, ndo nakwambia. Yaani watu kama ndo wanafanya tunaonekana ni kama muziki yetu iko chini.
Ndio mimi jana nilisema kwamba lazima tukubali, tupende tukatae. Kweli charity begins at home, lakini kiukweli kabisa sisi wenyewe pia na sisi pia shabiki pia sisi.
Pia sisi wenyewe
Mambo ya kijinga duniani yasitufanye tukagombana kiukweli kabisa. And nitakwambia kitu kingine nayo pia. Kuna wachezaji wengine ambao wanacheza ligi kuu ya Tanzania ya wanaume, ligi kuu ya Tanzania, Tanzanian League kubwa.
Premier League ya.
Almost 9 players ambao wanacheza Tanzania ambao wametoka Kenya. 9 players ambao wanacheza national team ambao wako kwenye national team wanacheza ligi kuu ya Tanzania. Wameacha ligi yao ya Kenya.
Lakini nikuulize, kwa hao 9 players, wewe umeona wangapi wamechezea national team ya Harambee Stars?
Kama wawili, all like two of them nimeconfirm, like Duke Abuya na John Makwata. Hao wengine I'm not sure of them because mimi mwenyewe si fan wa ligi ya Tanzania.
Lakini hata anyo umetaja au wenye umetaja kina Makwata na Abuya, wewe ushaiona kwa national team wakicheza?
Bro, mimi hata national
Jina inaweza wekwa tu pale semange huu ni jina, lakini ushaiona wakicheza mechi?
Mimi sijui nilipeza lini kuangalia game yetu ya nini.
Unajua,
Mimi najua Olunga peke yake, ndo najua peke yake kwenye national team.
Mimi nimeona game ya Harambee huko, na hii game ya Harambee Stars yenye ilikuwa juzi.
Wapi? Hebu nitajie players watano wa Kenya national team wenye wako active.
Ilikuwa huko South Africa. Wenye mimi nime okay, wenye nimeona juzi wakicheza cheza.
Active.
Nimeona Olunga,
Olunga, Michael Olunga,
nimeona nani mwingine? Nimeona Matasi huyu goalkeeper.
Matasi, eh. Two.
Nimeona kuna Marcelo.
Uko sure? Kenya kuna player anaitwa Marcelo.
Ujuangi Marcelo ni left back, ni left back huyu anachezeanga Marcelo Ouma.
Anachezea club gani Marcelo? Marcelo Ouma.
Ujue Ouma anachezea Sweden.
Okay, Marcelo Ouma.
Ako timu inajiita Elfsborg.
Watatu.
Anu watatu.
Hao ni watatu.
Mimi kwambia ligi yenyewe Kenya tuko chini yani.
Ngoja usiruke story.
Mpaka sijui maplayer wetu wote.
Unashaona? So nimekwambia sasa kama hujui players wako haufai kukataa.
Wow. Hao wengine nawajua tu nikiwaona, lakini sasa
Mimi niko na players 9.
lakini hawa tisa hatujai waona kwa national team, mimi sikudanganya.
Wachezaji 9 ambao sasa wewe kama haujui players wako wa Kenya, kwa nini ubishani ya kwamba hujawaona? Wewe wajui. Mimi nimekubali kasema najua Olunga peke yake.
Juu kuna ufamiliarity ya kitu ama ya jina, unajuanga tu.
Lakini niko na hakika brother, tupate Mtanzania tumweke hapa kwa bench.
Yeah.
Tumwambie atutajie players 10 ama 20 wa kutoka Tanzania ambao wanacheza ligi kuu ya Tanzania ama ambao wanacheza national team yao. Brother atutajia.
Wachezaji wako proud bana.
Atutajia yeye. Sasa ngoja nikutajie.
Kuna John Makwata. John Makwata anacheza klabu inaitwa Coastal Union. Hii ni klabu ambayo inachezea ligi kuu Tanzania. Kuna John Kalush wa Lubuka anachezea Fountain Gate. Kuna Apollo Otieno anachezea Dodoma Jiji na kuna Elvis Rupia anachezea Singida Black Stars na kuna Robinson Kamura anachezea Dodoma Jijini, lakini kuna Duke Abuya anachezea Yanga Sports Club na kuna Christopher Oruchoma anachezea Pamba Sports Club, kuna Eric Kapaito anachezea Namungo FC na kuna Hassan Abdalla ambaye anachezea Coastal United ama Coastal Union as well. Hizi club zote hizi.
Yeah, nikwambie kitu moja.
Nam.
Hizo majina umetaja taja hapo hivyo. Ukilinganisha na hii national team yetu, hizo majina zinaanzanga na O zote. Wewe kwa hizo jina umetaja hapo, umeona jina O hapo? Umeona O ni ngapi?
Nimeona. Kuna Apollo Otieno anachezea Dodoma Jiji.
Ah, unaona si wengi.
Kuna Christopher Orochum anachezea Pamba Sports Club. Alafu wengine
Ni sawa tu, lakini hizo majina umetaja hapo manze, hakuna hizo jina, hakuna kwa national team. But
No.
I have something to say. No.
Speak it, speak it.
Unaona sahii tumeona FKF wamechagua a new president wapande wa kuangalia upande ya football.
Mariga and Mohamed Samuel. Naam.
I hope in the next 3 to 5 years tutakuwa tumeona changes.
Hopeful.
Since sahii bado ni mapema ndo wameingia, lazima tuwapatie time. But pia nimekasirika juu nimeona Kenya tumelose hiyo bid ya kuhost CHAN. Kuna kikombe inajiita CHAN ilikuwa to host, sasa imepelekwa TZ na Uganda. Juu hatuna stadiums. Na hizi ni vitu walipatiwa ripoti like 2 years ago.
Si ndio anasema kuna stadium moja inakamilika Mombasa ama?
Imagine mpaka wa leo hivyo tu wanasema tu walikuwa wamepatiwa before January 25, hizo games ziko Feb.
So Kanairo utakubaliana Kanairo utakubaliana na mimi ya kwamba one of the reason players wetu wanacheza Tanzania ni kwamba infrastructure zetu za football Kenya ziko chini.
Ah, ilikuwa ni December by the way. System yetu ya football iko chini, alafu pia mshahara hakuna.
Yo, ushaona?
Ama pale umetaja wengi wao wenye wanacheza cheza huko, kwanza kuanzia TZ tu, hata usiende mbali, hapa tu TZ unapata kuna player analipwa 100K, analipwa 300K kwa mwezi.
Vizuri zaidi.
Kenya hii ligi yetu kuna hadi matimu maplayer wanaenda 4 months without payment, hawalipwi.
Ushaona? Sasa ni kitu gani ambacho kinafanya Kenya wakasirika wakiona Diamond ameenda Kenya na kalipwa pesa nyingi? What is the reason? Wakati sisi kuna Wakenya wetu wako kule kila mwezi wanachukua, kila wiki players wanalipwa weekly basis.
Lakini
Wanapewa all 100 pesa nyingi natembea kule wanalipwa wachezaji wetu.
Yani wako sawa yani kimaisha na wamewekwa vizuri, unaona.
So Kenyans lazima wajue vitu kama hizi.
But Kenya unapata timu kama FC Leopards. Kwanza kuna siku ilikuwa na kuna siku ilikuwa na Scandal FC ama Sofapaka, players hawakuwa wanalipwa.
Na Gor Mahia.
Unajua hizo ni top teams tunaongelelea, tuongelelei timu za huku chini.
Kanairo, ndakuuliza swali moja ambalo najua litakuwa zuri kwako. Unamjua mwenye ana manage Simba Sports Club? Mwenyewe the owner.
Mwenyewe ni ule wa cement ama
The owner. Mwenyewe the owner ambaye yuko Tanzania na kama Mwarabu ile mwindi mwindi huyo.
The owner. Si ni Simba Cement?
Anaitwa Simba Cement.
As in yani hiyo Simba FC imetoka kwa Simba Cement.
Good.
Na yani msee ni tajiri fulani ako na kampuni kubwa sana ya cement, Simba Cement.
Anajiita Mo. Anajiita Mo. Good.
That's why akaita hiyo team.
Tunamjua vizuri, si ndio?
Yeah.
Hiyo ni one of the topest club ndani ya Tanzania.
Obvious. Seme tu Africa ya.
Kenya tuko na Gor Mahia na FC Leopards.
Hizo ndio top zenye tunajua.
Sasa unamjua mwenye ana manage FC Leopards ama Gor Mahia?
Mwenye nilikuwa najua sijui kama alitoka, nilikuwa najua ni Sam Nyamweya kitambo, sasa sijui.
Alikuwa ni yeye peke yake ama alikuwa ni watu tofauti tofauti?
Okay, inakuanga hizi timu za Kenya mimi sizielewangi.
That's the big problem ukiangalia tofauti ya Kenya na Tanzania.
Wanabadilisha management saa yote.
Sasa nikwambie, Tanzania club iko na mtu ambaye ana manage, anajulikana yeye ndio mwenye ile club. Yeye mwenyewe. So final decision ako nazo mwenyewe.
Obvious.
But ukienda Kenya utapata Raila ako na shares kwenye ile club, Mudavadi ako na shares kwenye club.
Mara watu fulani wameshikilia pale, watu fulani, yani vita tu saa yote, wanavutana.
You understand? Unapata club kubwa kama FC Leopard haina kiwanja yake ya kuonyesha hii ndio kiwanja yetu.
Haina, wanatumia viwanja hata zieleweki.
Enda kwa hizi club zingine za Tanzania. Kama Coastal Union iko Tanga huko karibu na Mombasa huko, but they okay.
Kwanza niliona stadium ya Yanga FC.
Hebu niambie.
Wa. Yanga FC stadium yao inajaa. Yaani kila game inajaa. Alafu ni state of the art stadiums. Yaani Hawa washatumaliza hiyo pande.
So we have to agree, lazima tukubali ya kwamba ndugu zetu in terms of entertainment wako mbele yetu.
Pande ya sports, pande ya sports na pande ya art.
We have to accept.
Hapo hivyo Tanzania raundi hii tumekubali.
Lakini Exactly, sure, and I was coming there ya kwamba na hao pia wakubali wa Tanzania kwamba before hao wachipukie, sisi we were okay before.
Kitambo kitambo tulikuwa sawa. So hapo unalaumu nani basi?
Let me blame the government of Kenya for not supporting our youths.
So kumaanisha government yetu ya Kenya imelala ama kuna haifanyi kitu yoyote kuinua
Imelala, yeah. Haisupport youths wetu. Exactly. Hapo ndio tunaweza tukalaumu, lakini si mashabiki tuache kulaumu mambo ya kipuzi.
Juu how comes, ngoja nikushow. How comes pande ya sports timu yetu ya rugby ilikujanga ikaisha kabisa rugby? Na nakumbuka venye ilikuwa noma.
Na ilikuwa inaenda, eh.
Ilikuwa timu ya World Cup.
Mpaka sasa hapa, hata hapa ukiwa nje ya nchi, where you from, kusema Kenya, unaambiwa Kenya ni ma athletics, ma rugby.
Tulikuwa yani at least tulikuwa somewhere kwa map ya dunia.
Where is the team?
Okay, pande ya athletic bado tulikuwa somewhere, yani tulikuwa very far kwa map. Basi hata juzi ulijionea Olympics hizo zenye zilipita. Tulipata gold medal, tuliperform very poor. Yani unasikia hakuna timu ishai perform hivyo kama yenye iliperform juzi kwa Olympic.
Okay, let me nacha nikwambie.
Yani everything imeenda down yani.
Acha nikwambie sasa. Kuna some players ama kuna some athletics kwenye Olympic pia, hiyo pande ya ukimbiaji, urukaji wa viunzi hizo ambao wako na nationality ya Kenya lakini
Yeah. Na nchi zingine wana represent nchi zingine.
wana represent nchi zingine.
Mpaka wengine kwanza wengi wana represent Bahrain.
Bahrain, hata Qatar pia tuko na hao. Ukienda kwa Switzerland unapata Wakenya wako.
Hadi Uganda tuko na wakina Hawa Wanandi hawa kale bado wako.
Wako huko kwa sababu gani? Kenya hawakui managed vizuri.
So mtu anaona hakuna haja kama ule champion, kuna huyu msichana anakimbilia Bahrain, huyu Mkamba huyu ni Mkenya.
Amewin ma golden medal kibao sana.
Si aliwin gold. Imagine your gold kama angepata anga management yetu ni mzuri, hiyo gold ingekuja kwetu Kenya, lakini ilienda wapi? Bahrain. Na unasikia huyo anaishi Kenya.
And she's proud to be a Bahrainian.
Imagine. Ngoja nikushow kitu fani, huyo msichana unasikia siku ile alikuanga Kenya, ameenda trials. Saa hiyo ni before akasirika, akiwa around 16 years, 15. Before a jump ameenda trials, wamemtoa kabisa juu ya nini, waliangalia tribalism.
Ah, sure no.
Walisema huyu ni Mkamba hawezi kimbia.
What is that?
Kidogo msichana bahati ikamfungukia, akaenda Bahrain, wakampatia chance ya kuwakimbilia na hivyo ndio akawa join.
Ndio wanakimbia ni Wakale peke yake. Na akapewa nationalism ya nationality ya
Na, ni citizen wa Bahrain ndio anawakimbilia, alafu tena yeye anaishi Kenya. Imagine hata aishi Bahrain, so anaishingi Kenya wakati wa anaenda.
kukitokea event.
What is that? Aibu kubwa kwetu bana.
So ni serikali ichangamke. Serikali ichangamke, isupport wasanii pia. Wasanii wa Tanzania wako na bodi yao ambayo inawalipa na ikiwapa ma awards.
Yeah.
Kenya
Kenya noma. Alafu tena nikwambie, Kenya hii management hainanga appreciation. Nakumbuka Oliech alikataa kuchukua citizenship.
I understand ya Qatar.
Alikataa kuuza patriot, unaona?
Ile patriotism ya juta sasa hii.
Lakini sasa yani legend, lakini sasa anahangaika mbaya. Na hiyo Kenya yenyewe ilimsahau. Jamaa alikataa like 800 million hiyo time shillings.
Just imagine. Ila asichukue uraia wa nchi nyingine.
Lakini ndio hiyo sasa anafanywaje?
So mashabiki, mimi nitasema kwamba tusilaumiane sisi kwa sisi na tusiweke chuki baina yetu kwa Watanzania na Wakenya.
Ya watu wapendane, watu wasikizane, si wote ni tumetoka East Africa.
Tumetoka East Africa, you have to love each other.
Si wote ni majirani bana.
Kuna mmoja niliona kwenye comment hapo amesema kwamba ye ameoa msichana kutoka Tanzania na huu ugomvi huu utamfanya ndoa yake iharibike.
Ah, kwa nini inaingilia tuna ndoa yake?
Bro, Watanzania wengi wameoa Kenya kuliko venye sisi wa Kenya tumeoa Tanzania. Wanajua sisi wa Kenya pia wengi tumeoa Tanzania. Lakini Watanzania wengi wameoa Tanzania, kina Alikiba wote wameoa Tanzania, wote tunajua.
Yeah, kuna wengi kadhaa na wajua. Alikiba si wife yake anatoka Mombasa?
Ni Kenya ya. Kutoka Tanzania alikuja akaoa Kenya.
Yeah, alafu Yeah.
So ni vitu ambavyo viko na vitu ambavyo tunajua. Kina Ben Pol pia alikuwa kuna kina Maria sijui kina nani wale.
Kama nakumbuka kuna time tu yenye Kenya ilikuwa ni kama London kwa Tanzania.
Kwa Tanzania. Yeah.
Yaani unapata hata msanii ilikuwa anafanya juu chini ndio aende perform Kenya.
Exactly. Afike Kenya. Akifika Kenya najua ametoboa kina Mr. Blue those days.
Alikuwa anajua tu akifika Kenya hivi nyota yake imeng'aa sasa.
Ametoboa kimusic. Wakati wa CD huo, wakumbuka ile CD za kuzungusha.
Wakina Mr Nice wakitesa sana mtandao.
You see?
Nakumbuka wakina Matonya.
Walikuwa wanategemea Kenya.
Si ndio nakwambia ilikuwa ukifika Kenya umefika majuu.
But sasa hivi wanasema ukifika WCB ndio umefika studio kubwa sasa.
Wallahi Kenya wallahi, yani sijui nini imetupeleka hivyo.
So it is what it is. Wa Tanzania msifukuze wenzetu huko, waacheni kwa sababu hao ni ndugu zetu na hao ni ndugu zenu pia nyinyi. Tell them something, bro.
Na Wakenya pia tuelewe hao wa Tanzania. Tusikue pia na hiyo. Okay, Wakenya tunakuanga na entitlement fulani. Yani tunajisikianga sana.
Kiburi ama nini?
Ni kiburi. Yani tunakuanga na kiburi ingine mbaya. Kama sasa unaona, kama niliona walienda kwa page ya Diamond. Wa ile matusi ilimwagwa hapo.
Na Diamond anaongea Kiswahili, Wakenya wanasema hatuelewi hiyo lugha, ongea Kizungu.
Yaani Wakenya Yaani Wakenya waliforce Diamond hadi akakuja akaongea, aka apologize.
Maskini, maskini.
Msanii mkubwa kawe, lakini tumpatie heshima yake, amefanya at least tukajulikana.
Kabisa, kabisa. Na Kiswahili pia kikaenea.
Hata kama juzi amekuja haja perform, najua amedisappoint watu, lakini organizers pia ndo wako na blunder.
Yeah, they are the one to be
Hao wenye walipanga hiyo event, Kuna venye pia walijikoroga.
yeah. Kabisa, true.
Wakaribu program yote. Lakini Wakenya manze jo tupendane jo.
Kabisa, One love.
Bado ni wasee wetu.
Hiyo kizungu ya Kenya hizi tupeleka popote. Kizungu bila mapenzi, kizungu bila unity, kizungu bila biashara, kizungu bila kuishughulikia, ni kizungu kifala.
Na kizungu, kizungu bila action pia.
Haisaidii.
Hauwezi kuwa tu unashindanga tu kwa social media, kazi yako ni kutype tu.
Kizungu.
Na hakuna kitu unafanya.
Haitupeleki mahali. So it is what it is, guys. With Kanairo here, we say bye bye till next time.